Naam, ni time ya MastoryYaTown.
Leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ametoa saa 24 kwa wabunge wote ambao jimbo lao halipo Dar es Salaam. Wao hawapo bungeni kule kazini ambapo bunge linaendelea, badala yake wapo tu Dar es Salaam na wapo bila kibali maalum cha Mheshimiwa Spika wa Bunge, kwa maana wamekuja kwa shughuli fulani fulani zinazohusiana na masuala ya bunge. Na kama upo Dar es Salaam na wewe ni mbunge, jimbo lako sio Dar na huna kibali cha kuwepo Dar, basi wewe ni mzururaji na utakamatwa kama wazururaji wengine.
Bana
Katika MastoryYaTown tujikumbushie kidogo kauli ya mkuu wa mkoa.
Natoa masaa 24 kwa wabunge wote walioko Dar es Salaam kurejea Dodoma. Mbunge anayepaswa kuwepo Dar es Salaam ni yule ambaye ana kibali cha Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asiyekuwa na kibali huyo ni mzururaji kama wazururaji wengine. Kipindi hiki ni hatari na tunawataka watu wanaotoka majumbani kuwa ni wale wanaokwenda kufanya kazi.
Umeona bana eh?
Hatujaalika wazururaji kutoka mikoani kuja kuzurura.
Du.
Inawezekana wakahatarisha zaidi maisha ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuambukiza corona. Na Watanzania mnajua kipindi hiki ni kipindi muhimu katika Bunge la Jamhuri, kwani ndio kipindi ambako kuna mjadala wa bajeti dhidi ya mahitaji ya wananchi.
Ndio.
Wanahitaji barabara, ndio maana waliwachagueni. Wanahitaji maji, wanahitaji umeme, wanao mahitaji mengi wananchi, ndio maana waliwachagua mwende Dodoma kupigania mahitaji yao na wala sio kuzurura.
Ba. Waambie.
Kinachonisikitisha, wabunge wengi wametoka kwenye shughuli yao muhimu waliochaguliwa kuifanya na kuja kuwa wazururaji Dar es Salaam, na tena wengine wakiwa sio wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Narudia tena, masaa 24. Baada ya hapo tusilaumiane, tutakukamata kama tunavyokamata machangudoa wanaozurura usiku barabarani.
Do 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 do.
Baada ya kauli hiyo tukaona baadhi ya wabunge, mmojawapo ukiwa ni mbunge wa Kigoma mjini Mheshimiwa Zitto Kabwe, naye alitoa kauli katika mitandao yake ya kwamba yupo Dar es Salaam. Mheshimiwa, utakamatwa kama changudoa.
Kwanza raia yeyote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana haki ya kukaa mahala popote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kupangiwa na mtu yeyote.
Ndio.
Kwa hiyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hana mamlaka yeyote ya kumpangia mtu yeyote awepo wapi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Mimi toka bunge limeanza, msimamo wangu ulikuwa wazi na niliutoa tarehe 29 mwezi Machi mwaka huu kwenye hotuba ambayo nilihutubia taifa kuhusiana na barua ambayo nilimwandikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumpa ushauri namna gani ya kupambana na janga hili la corona. Tulisema kwamba bunge linapaswa kuto kuendelea na liahirishwe kwa muda. Wakati ule ilikuwa ni mwezi Machi, tulikuwa tuna wagonjwa chini ya 20 na wagonjwa walikuwa wamejaa zaidi Dar es Salaam na Zanzibar. Kwa hiyo tulishauri kwamba hatua zichukuliwe kuzuia watu kutoka ndani ya Dar es Salaam ili kuweza kuzuia maambukizi. Mimi nikawasiliana na Mheshimiwa Spika kumwambia Mheshimiwa Spika kwamba kutokana na hali ya corona mimi sitakuja bungeni, na ushauri wangu ni kwamba uahirishe bunge mpaka mwezi Mei, yani mwezi huu. Kwa hiyo mimi niko Dar es Salaam, sijatoka kabisa nje ya Dar es Salaam na niko nyumbani kwa sababu ndio njia pekee ya kuweza kujilinda mimi, kuilinda familia, lakini pia kuwalinda wapiga kura, kwa sababu kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma inawezekana kabisa ukawa unawapeleka virusi vya corona huko. Kwa hiyo njia nzuri, na tunaambiwa na wataalamu, ni kukaa nyumbani. Wanasema stay home save lives, na mimi nakaa nyumbani ili kulinda maisha ya watu. Kwa mimi namwambia kwamba yeye athubutu aniguse.
Eh?
Athubutu amguse.
Haya, mkuu wa mkoa jamaa
Bwana we.
Mkoa itakuwa ndio hiyo.
anakudea.
Moto moro.
Mbunge anakuambia idea hiyo. Haya, kazi kwako tuone. Lakini si peke yake, Mheshimiwa Esther Bulayo, shemeji yangu, naye katika jahazi alitia jambo kidogo. Kwa nini hamwendi bungeni jamani?
Asante Jahazi kwa kunitafuta. Kwanza hivi ninavyoongea na nyie niko karantini, kwa hiyo hivyo vitu vingine nimevisikia tu kwenye mtandao. Mimi niko zangu karantini tangu tarehe 1 kama maelekezo ya chama anavyosema, na mimi kama mnadhimu lazima nisimamie hilo.
Wapi?
Kwanza kabisa nikuhakikishie wabunge wote ambao walipokea maelekezo ya chama waliokuwa Dodoma, hakuna aliyetoka nje ya Dodoma, na kila mbunge yuko nyumbani kwake.
Ndio.
Si tu kwamba yuko nyumbani kwake, anaweza hata kwenda kumtembelea mbunge Mwingine hapana, yuko nyumbani kwake mpaka siku 14 ziishe.
Dodoma.
Kwa hiyo hayo mambo ambayo yanaendelea ya kitoto ni kutaka kututoa katika mjadala wa corona ambao sisi kama viongozi wenye vision ambao tumeamua kuonyesha leadership, lazima tutafakari kama taifa ni namna gani ya kukabiliana na ugonjwa huu kwa vitendo, sio bla bla. Sasa mimi ni mshauri tu mdogo wangu, kwa sababu amepita kwenye mikono yangu. Ni mshauri tu jambo moja, yeye kama mkuu wa mkoa anachopaswa ni kuweka mikakati ya namna gani atapata vifaa kwa wananchi wake wa mkoa wa Dar es Salaam vya kujikingia, kwa sababu Dar ni maeneo ambayo yamepata maambukizi sana.
Wewe?
Lakini kingine tu ni mshauri, uongozi ni kuonyesha vitendo, sio kupiga maneno. Tunajua hospitali za Dar es Salaam ni namna gani zimezidiwa. Yeye kama mkuu wa mkoa anatakiwa ahakikishe zina mazingira mazuri ili ikitokea mgonjwa amezidiwa, ameshaonyesha dalili na amefikia kwenye hatua ambayo anahitaji msaada wa huduma ya kiafya, wakienda hospitali basi hospitali azikute zikiwa kwenye mazingira mazuri.
Umeona bwana eh? Yeye anamshauri Mheshimiwa Makonda focus na swala la hospitali.
Kwa hiyo kwa kile alichokizungumza ni kwamba wale wote ambao wamepewa taarifa, I mean walioambiwa, yani tuseme idadi kubwa ya wabunge wako Dodoma ambao hawa
Kwa mujibu wa Esther Bulaya
Kwa mujibu wa Mheshimiwa
ambao
wako nyumbani
Esther Bulaya.
wa Dodoma, Dodoma
kwao, majumbani kwao.
Nadhani yeye anazungumzia zaidi wabunge wa chama chao.
wa chama chao, na ndio hao ambao hawaendi, right? Lakini Zitto yeye kwa sababu yuko Dar es Salaam, nadhani kwa sababu amesema tangu alivyoandika ile barua kutoa ushauri kwa spika wa bunge kuhusiana na kuahirisha, tangu siku hiyo hakuenda na yuko Dar es Salaam.
Bunge. Akaja Dar. Kaogopa kwenda jimboni kwamba anaogopa
Ataenda kuambukiza kule corona kama atakuwa nayo.
Na hapa Dar yuko nyumbani kwake, na maana ni mkazi wa Dar es Salaam Zitto Kabwe.
yani ameamua kukaa Dar es Salaam, hajaogopa kuambukiza watu wa Dar. Anaogopa kwenda Kigoma, anaogopa ataambukiza wa Kigoma. Anawapenda zaidi.
Inawezekana ndo anawapenda zaidi yeye. Anawalinda.
Au angeamua angepiga karantini ya siku 4 akafanya vipimo akakisha hana, ndo akaenda kukaa Kigoma kwa watu wake.
Ndo watu wake, lakini
Na huku pia nyumbani kwake kwa mujibu ninavyomsikia amesema niko nyumbani. Hujawezi kusema uko nyumbani kama uko hotelini au upo kwa feti.
hawezi kuwa hotelini muda wote huo tangu mwezi wa 3.
Kwa hiyo atakuwa yuko nyumbani na maana naye pia ana makazi Dar es Salaam.
Sawa.
Kwa hiyo labda haimuhusu basi yupo nyumbani kwake, makazi yake Dar es Salaam naye pia.
No, mimi nazungumzia ile hoja ya kwamba kama wewe ni mwakilishi wa jimbo fulani, basi kwa wakati huu ambapo kwenye hilo jimbo fulani inawezekana zaidi nyumbani kwako kwa kipaumbele ikawa ni jimboni huko.
Na hasa jimboni kwa tunaenda kutafuta nani?
Nini?
Yaani kura na maongezi, yani sisi ngoja nikwambie.
Baada ya kura.
Yaani sio kama hujijui, yani kwamba sisi wabunge
Niambie mheshimiwa mbunge.
Wewe ni mbunge wa wapi kwanza?
wa jimbo la Miyeyusho, kwamba yani najikuta kule jimboni Miyeyusho mimi sky.
Wakujipendelea. Ndio.
Kwa sababu kule jimboni ni sehemu yangu mimi, yani kama jukwaa.
Kukusanya kura.
Yani sasa kama msanii mwambie ende kukaa jukwaani au yani uwezo wewe mwenyewe mbona ulali studio?
Ndio.
Ile ni sehemu yangu mimi ya kazi. Yaani ukiona mimi jimboni nimeenda kufanya kazi pale, ila mimi nakaa Dar.
Baada ya kumaliza kazi unakuja unakaa Dar, unaishi Dar.
Dar, huku Dar.
Kama msanii tu yani.
Kule si sehemu yangu ya kazi. Nani naenda kupiga pale nini nakaa, mnaendeleaje?
Lakini kama nikienda kazini si ni fresh, kama nitakuwepo kwa wakati kazini.
Nini?
Yaani kila siku naenda kazini si ni fresh au?
Hamna shida.
Je, jamani.
Au Keta unacheka nini?
Hamna shida.
Haki ya Mungu.
Hamna shida.
Sikosi kwenda kazini. Anytime ya kuwepo kazini mimi nipo.
Uko pale.
Tunatofautiana labda kulala tu.
Lakini kazini wewe, eneo la kazi upo.
Nipo kazini.
Hivi kazini kwa mbunge ni wapi? Jimboni au bungeni Dodoma?
Kote kote. Kwa sababu haina, hauwezi kuongea,
Kote sehemu mbili.
Jimboni.
utaongea unasema nini upuuzi kama utakuwa hujaenda jimboni. Kwa sababu unachokwenda kukiwakilisha kule ni kile ambacho kweli kabisa umekiona na umekipitia na nani, si ndio?
Kwa sababu muda ndio.
Jimboni kwako ndio utaenda kukiomba na kukitetea bungeni.
Kwa sababu ukiangalia katika kipindi cha mwaka ni sehemu gani ambayo mbunge anakaa kwa muda mrefu zaidi? Nyumbani kwake kwa maana ya kwenye jimbo au kazini kwake kwa maana ya bungeni?
Nyumbani kwake kwa maana ya kwenye jimbo.
Nyumbani kwake.
Yes.
Ehe. Kwa hiyo kwenye jimbo lako ndio sehemu ambayo kama ukiwa unaishi pale ambapo ulipochaguliwa ndio utakuwa unatumia masaa mengi zaidi na siku nyingi zaidi kukaa kuliko kwenye ofisi yako ambako ni bungeni Dodoma.
Ndio.
Bungeni kule ni kwenye mkutano.
Ndio unapeleka salima.
Yaani ofisi yake iko jimboni.
Ndio.
Yaani ofisi ya mbunge shughuli zake zote anafanya jimboni.
Saa ya mkutano
Bungeni anaenda. Bungeni anaenda kuwasilisha vitu, anaenda kufanya shughuli, anaenda kufanya kuweka vitu vya rasmi rasmi. Kwa hiyo bungeni ni sehemu ya kukutana kwa wabunge. Sidhani mbunge ambao mwenye ofisi pale ni yule mbunge labda wa Dodoma mjini. Lakini wabunge wengine wote labda ofisi ya chama.
Sasa ni kwa nini wabunge wengi wanajikuta kwamba katika kile kipindi sasa cha kukaa ofisini kwake ambapo ndio kwenye ofisi ya jimbo anakuwa hayupo kule, badala yake anakuwa katika mkoa mwingine ambao yeye anapenda kuishi, kwa mfano Dar es Salaam, Arusha na kadhalika.
Ndio kina happen.
Sasa ndio tunarudi kule kule Gardner. Anaruhusiwa mtu wa mkoa mwingine kugombea mkoa mwingine?
Ndio, naruhusiwa.
Then hauna haja ya kucomplain kwa sababu we mwenyewe ushamruhusu, unajua kabisa huyu mtu sio wa hapa. Kwa hiyo usitegemee atakaa ale afanye kila kitu aishi pale pale.
Feti.
Subiri Gardner. Mimi nimeuliza swali moja. Kama mimi nakaa Dar es Salaam sasa hivi, kwetu mimi tuseme nilipozaliwa Shinyanga.
Ndio.
Mpaka sasa hivi sio kwamba wamenisahau, wananitambua.
Sawa.
Siku moja nikajitoa tu fahamu, mimi nikaenda zangu kule, nikaenda nikagombea.
Bila shaka.
Wale wananipitisha. Wanategemea mimi, wao wenyewe wanategemea mimi nitaenda kuhamia pale, kwamba nitakaa pale. Obvious nitakuwepo time fulani, lakini time yangu kubwa nitakuwa, which is sio sawa kwa haki ya wananchi.
Ndio hicho ninachouliza mimi, usahihi.
Lakini
sisi tumejustify. Lakini usahihi ni upi?
Ukae jimboni.
Usahihi ni ukae jimboni, uwepo pale jimboni.
Sasa kwa nini hawakai?
Sasa ndio haya sasa Gardner, mmeniambia mimi nataka nakaa Dar es Salaam mimi. Mimi nimeenda pale mmenipitisha.
Da.
Nigombea pale Mwanhuzi Meatu Shinyanga pale mimi ndo mbunge.
Kwa hiyo sasa
Lakini nyumba yangu iko huku.
Je, tukisema wananchi waanze kufikiria hilo swala.
Ndio hilo sasa. Hiyo ndio inatakiwa sasa. That's a movement. That's a movement right there. Kwamba wewe Gardner unataka kugombea pale Tanga eh? Sasa sikiliza nikwambie, utafanya ile redio ya Tanga inaitwa nini pale?
TKFM.
Pale pale. Alafu na nyumba yako sisi tunaiona hii hapa.
Na unaishi.
Hapa ndo anapokaa Gardner. Na kila siku asubuhi toka, nenda katafute changamoto pia.
Anatoka hapa, anakwenda kwenye ofisi yake.
Watu uwepo ofisini kwa sababu sisi ndo tumekuchagua. Basi uwepo ofisini, sisi tunataka kujua tukuone sura yako wewe pale. Kwa sababu wewe ndio utakayetuwakilisha na wewe ndio tutakuona kwenye video.
Tukuletee matatizo yetu.
Wanaotuletea sijui katibu wako sijui naibu wako. Sisi hatujawachagua hao. Sisi tumekuchagua wewe.
Basi.
Ila nini Feti? Kuna washikaji wanaambia bwana waacheni waje huku wapewe hizo kesi hizo waje huku mahabusu, sababu wakija naambiwa hapa na wadau.
Ndio.
Yaani unajua kwenye mahabusu mtu dondoni akija hivi analetewa vyakula.
Ndio.
Kwa hiyo anasema tutaneemeka. Yaani kwamba mtu anauliza ni kwamba Central pale wamepigwa kama wabunge kama 6 ndani.
Wageni waje, wenyeji
Wewe unategemea nini? Chips mayai, michemsho, Makange.
Mheshimiwa Makonda, weka ndani hao.
Mbunge akiwa ndani anakula
Makange.
kina nini kidogo, anabakiza kidogo tu hivi.
Self service nini? Maniga sasa.
Maniga wanachukua.
Jahazi.
Tambi.
Na kipindi cha mfungo wekeni.
Believe.
Wallahi jahazi sijapata kuona.
Cool.